Karibu katika mada ya leo. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya mlo wa asubuhi. Yes. Sijajua asubuhi unakula nini, lakini tunaenda kuangalia vyakula vinavyoongeza nguvu na afya yako na kufanya siku yako iwe bora. Unakula nini asubuhi? Je, unajua mlo wako wa asubuhi unaweza kuboresha nguvu zako za afya yako na siku nzima? Yaani chakula cha asubuhi kinaweza kukufanya wewe siku nzima ukawa na nguvu, ukawa na furaha, ukawa na amani, ukawa unajisikia vizuri. Sasa leo tunaenda kujadili kuhusiana na mlo wa asubuhi. Umuhimu wa mlo wa asubuhi. Mlo wa asubuhi ni chanzo cha kwanza cha nishati kwa mwili baada ya usingizi wa usiku. Kwa hiyo husaidia kuboresha umakini, kuimarisha kinga ya mwili na kudhibiti uzito. Wale wanaokula mlo kamili wa asubuhi mara nyingi huwa na afya bora na hujihisi wenye nguvu siku nzima. Kwa hiyo mimi nakushauri jitahidi asubuhi uwe unakula mlo kamili, mlo ambao utakao kuhamasisha uwe na nguvu siku nzima. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi kuhusu mlo kamili wa asubuhi. Sasa vyakula bora kwa mlo wa asubuhi. Chakula cha kwanza, uji wa nafaka. Sawa? Uji wa nafaka unaweza kuwa uji wa mahindi, uji wa ulezi au ukawa ule tunaita uji wa lishe, sio hivyo? Ndio hivyo. Kwa hiyo tunauchanganya changanya ule uji, cha msingi ni uji wa nafaka, sawa? Huu uji una nyuzi nyuzi ambazo husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Sawa, hasa kwa wagonjwa wa kisukari tunashauri wanafanyaje? Wao wanakunywa uji wa mahindi, ulezi, nafaka au mchanganyiko ambao umeandaliwa vizuri. Sawa. Kingine ni mayai. Sawa. Mayai ni chanzo cha protini kinachosaidia kujenga misuli na kuongeza nguvu. Kwa hiyo unaweza kunywa uji plus yai, umeona? Ndio hivyo. Kwa hiyo yai ni chanzo cha protini kinachosaidia kujenga misuli na kuongeza nguvu. Lakini pia kwenye yai kuna prolini ambayo hii prolini husaidia kuboresha kumbukumbu na afya ya ubongo. Lakini pia husaidia katika kusafirisha tunaitaga impulse, kemikali ambazo zinahusika na kusafirisha taarifa kutoka kwenye ubongo. Kwa hiyo ni bora asubuhi ukaongeza hii protini. Kitu kingine ni matunda. Yes, mara nyingi sana asubuhi tunasahau kula matunda. Tunakumbuka kula vitu vingine lakini matunda tunayasahau, tunaweka kando kidogo. Sasa leo nakukumbusha ndugu yangu, jitahidi uwe unakula matunda yanayopatikana katika maeneo yako. Angalia katika mazingira yako kuna matunda gani. Lakini matunda ambayo ukipata parachichi, ukipata ndizi, ukipata embe, ukipata nanasi, kula asubuhi. Kwa hiyo husaidia katika kuongeza chanzo cha nishati na kuimarisha afya ya ubongo. Lakini pia parachichi hutoa mafuta yenye afya ambayo huimarisha afya ya moyo. Kikubwa kuzingatia katika matunda ni maandalizi. Yaoshe vizuri, yakate kwa ustaarabu, yapambe vizuri kwenye meza yako, alafu pata chakula. Kama unatumia mafuta, basi tumia mafuta yenye afya, yenye asili ya karanga au parachichi. Kuna baadhi wako tunachukua mafuta yenye karanga au parachichi. Kwa hiyo husaidia katika kuboresha nini? Afya ya akili. Sasa kuna kitu kingine ambacho tuko tunasahau, maji na juisi za asili. Sawa? Sasa nilizungumzia uji, lakini kwa Afrika wengi waga tunatumia chai. Kama unatumia chai, basi chai nzuri ni ile yenye asili ya mchaichai, sio hivyo? Lakini pia huwa tunasahau kunywa maji baada ya mlo asubuhi. Sijui kwa nini. Kwa asubuhi ukishapata mlo, anza kunywa maji baada ya mlo, na ukishaanza kunywa maji, beba maji kwenye glasi ndani ya ofisini. Lakini pia kuna juisi za asili. Juisi za asili zile ambazo tunazitengeneza huko nyumbani, umekatakata matunda, umeblend juisi, unaweza kupata asubuhi juisi za matunda, mchanganyiko wa juisi za matunda husaidia kuimarisha nini? Afya ya akili.
Tumia matunda ambayo yanapatikana katika mazingira yako, sawa. Usianze kufikiria vitu vikubwa sana, fikiria katika mazingira yako kuna matunda gani ambayo unaweza ukatengeneza mchanganyiko wa juisi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho cha kuzingatia ni maandalizi. Sasa hakikisha sasa maandalizi ya chakula cha asubuhi, hakikisha kuna umeandaa katika hali ya usafi, sawa. Viungo unaweza ukatumia kama viungo visiwe vingi sana katika mlo wa asubuhi, viwe wastani. Kwa wale ambao waga wanapika, sasa utakuta chai imewekwa viungo zaidi ya sita chai moja. Kwa hiyo hebu jitahidi minimize viungo. Unaweza kama ni mpenzi wa viungo vingi, basi Jumatatu panga ratiba ya kuweka viungo kwenye chakula cha asubuhi, sawa. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia vitafunwa, sawa, vitafunwa, let's say una nini, unataka ule mkate au maandazi au nini, hakikisha yameandaliwa katika nini, hali ya ustaarabu, hali ya usafi, sawa. Lakini pia hakikisha hivyo maandazi au mikate haijaharibika. Si unakula mkate ambao umeandaliwa siku 3 afu umeharibika, umeanza kuvunda, unakuwa una baada ya kula sasa unaharibu afya yako, sawa. Kwa hiyo kingine cha kuzingatia katika mlo wa asubuhi ni hakikisha asubuhi unapata virutubisho. Kisa kwa ujumla sasa, pata virutubisho kutoka kwenye wanga, protini, vitamini na madini. Hakikisha hivi vyote vipo kwenye chakula chako, then unakunywa au unakula na unaendelea na shughuli zako. Faida za mlo bora asubuhi: huongeza nguvu kwa siku nzima, sawa. Kwa hiyo hutoa nishati ya muda mrefu inayosaidia mwili na akili kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii ni moja ya faida. Faida ya pili, hupunguza njaa na kudhibiti uzito. Mlo kamili wa asubuhi huzuia kula kupita kiasi baadaye. Kwa hiyo kila vizuri asubuhi, mchana shangaa umekula kidogo afu umeendelea na maisha mengine. Huimarisha umakini, husaidia kuboresha uwezo wa kufikiri na uwezo wa kutunza kumbukumbu. Huimarisha kinga ya mwili. Vyakula vyenye vitamini hasa vitamini C na madini husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Mlo kamili wa asubuhi ni ufunguo wa afya bora ya siku yenye mafanikio. Chagua vyakula sahihi na uanze siku yako kwa nguvu. Jaribu mapishi haya rahisi na shirikisha matokeo yako. Je, upi ni mlo sahihi ambao unapenda kula asubuhi? Niambie kupitia comment section kwamba leo hii asubuhi umekula nini na kesho asubuhi unatarajia kula nini. Tafadhali usisahau ku-like, ku-subscribe na kushiriki video hii na wengine.